Kile najua kitu inafanya watu wa trade, inaweza fanyika kwa vyovyote watu wa trade. Siku hizi watu wanafight na kutrade huku kwa social media. Sasa kuna huyu msichana alishikilia mti wa Nyeri, akapata milioni 2 akatrade kabisa Kenya nzima. Saa hii watu wenye najua wameshika miti ni wangapi? Ni wengi sana wakitafuta hiyo kutrade na kutafuta pesa na kutafuta nini. Sasa serikali imekataa kusaidia huyu msichana anaitwa Maureen. Mimi nilisema ule jamaa hakufanya vizuri, hata ningempata ningemtandika makofi mingi sana, sababu aliharibia ule msichana maisha yake. Nikasema hata huyu msichana kujiua ilikuwa ni rahisi kujiua, labda sasa amepona pona kwa sababu ameongeleshwa ongeleshwa na watu. Nikasema anaweza kosewa maisha yake hata akawa ndio ameharibiwa maisha yake kabisa. Sasa nani anaweza hata mpaya kazi? Anajua huyu ni malaya tu, atafanya vitu za kijinga hapo kwa kazi yangu. Cha pili nikasema huyu mtoto, huyu msichana atakuliwa sana. Unaona, nikataja Kanyari kabla hajamuita Kanyari, ndio amemuita, amempea 50,000 na akamuita my sweetheart wa mtaa. Haya, ukienda kwa huyu jamaa Tumbili, Tumbili amemuita mpaka interview anamfanyishia kwa nyumba, tena kwa kiti yenye ni kubwa kama kitanda. Amemtoa kwa kiti yenye wamekaa huku ambao hawezi ni na unajua kabisa ule msichana havangi suruali, na wanaenda kumkalisha hapo kwa hiyo kiti inakaa kama kitanda, eh? Ni kumaanisha after interview itakuwaje? Eh? Ni kumsukuma tu, akianguka unaingia kwa nini? Unaingia kwa mashine. Sasa saa hii kama watu walishika mti after ule msichana kushika mti na sasa wanaendelea kushika miti, ujue saa hii hiyo kitu serikali isiingilie na ichukulie maanani, na huyu jamaa ashikwe awekwe ndani, watu wajue ni vibaya. Na vile huyu msichana sasa ametrade na vile sasa hii watu wanamtamani mpaka Salasi anasikia anamtaka kumuoa, mara kila mtu anamtamani. Ngoja utaona vile tutaonyeshwa hizo hizo vitu hapa kwa online. Watu wataenda tu kwa club ama waende kwa nyumba wa act tu wenyewe. Wana act tu. Anajifanya ati ilichukuliwa by mistake na ni wao wamepanga na wameact. Waonyeshane mradi tu wa trade na wapate pesa. Kwa sababu msichana sasa hii Kanyari amempa 50,000, kuna wale watamsaidia saidia hivi atapata pesa. Mwingine atapitia njia kama hizo. Kwanza sasa wacha watuonyeshe hizo vitu. Kwa sababu Wakenya ni akina nani? Wanataka ku trade na wanataka pesa. Eh? Utaona vingine hata za mama wazee wenye wanaolewa na vijana wanajifanya wao ni wasichana. Utawaona huku tu wanaonyeshana vitu zao ndio wa trade. Eh? Na wapate pesa, wanadanganya ati wako na pesa, sisi ni maskini. Utaziona, waje waone. Eh, kila mtu utazionyeshwa. Kuna zingine utaona zimeanguka zimeenda kando sababu ya kutumika sana. Kuna zingine utaona zimekunjana sababu ya kuzeeka. Hivyo hivyo, zingine zina nywele nyeupe. Utaonyeshwa hizo vitu sana, serikali isipoingililia na ishike huyu jamaa ipe adabu. Akuwe good example kwa wanaume wenye wako na tabia za kijinga kama hizo. Haya.